Timu ya taifa ya Iran imeondoka leo kutoka kambi yao ya mazoezi mjini Tijuana, Mexico hadi Los Angeles, Marekani kwa ajili ya mechi yao ya ufunguzi ya Kombe la Dunia. Iran ambayo imekumbwa na misukosuko ya kidiplomasia iliyoathiri maandalizi yao itavana na New Zealand usiku wa leo katika uwanja wa SoFi. Baada ya kuhamishia kambi yao ya mazoezi mjini Tijuana, Mexico, kikosi hicho kimelazimika kuwaacha baadhi ya maafisa wake nchini Mexico baada ya kukosa visa ya kuingia Marekani. Mashabiki na waandishi wa habari walikusanyika nje ya hoteli yao kuaga wachezaji, huku timu hiyo ikipanga kufanya mkutano na waandishi wa habari pindi watakapowasili Los Angeles jioni ya leo, hatua ambayo inatarajiwa kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu maandalizi yao na hali ya kikosi. Kocha Amir Ghalenoei amekiri kuwa masuala ya kisiasa na vikwazo vya visa vimeathiri maandalizi yao, lakini amesisitiza kuwa wachezaji wake wamejikita kwenye mchezo na hawatatishwa na mazingira nje ya uwanja. Mchezo wa leo dhidi ya New Zealand unatarajiwa kuwa kipimo muhimu kwa Iran kuonyesha uimara wa kikosi na kuthibitisha kuwa changamoto nje ya uwanja haziwezi kuathiri uwezo wao. Baada ya mechi ya ufunguzi, Iran itarejea tena Marekani kwa michezo mingine ya hatua ya makundi dhidi ya Ubelgiji tarehe 21 Juni mjini Los Angeles na kisha kumenyana na Misri Juni 26 huko Seattle.